Sasa watu wangu wa nguvu, naona mnaiona vizuri hii project mbele ipo maeneo ya Sinza karibu na uwanja wa TP. Tunaenda kuifumua na kuirekebisha na kuifanya iwe ya kisasa kutoka kwenye ule muonekano wa zamani na iwe ya kisasa kabisa. Nadhani mtafurahia na kupendezwa nao pale itakapokuwa imekamilika. Nitaendelea kuwaletea kila hatua. Nyumba moja ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwa wakati wake, lakini kwa sasa imeshachoka, imeshachakaa, kwa hiyo haiendani na wakati na uhalisia tuliopo sasa katika maeneo yote. Tukiangalia mazingira yake, mandhari yake, vyovyote vile, yani haiendani kabisa na uhalisia na mazingira na nyakati tulizopo kwa karne ya sasa. Ila kwa wakati wake, enzi zake, ilikuwa ni moja ya nyumba zilizokuwa zikitamba hapa maeneo ya Sinza, maeneo ya Sinza. Kwa hiyo hiyo nyumba itaenda kuvunjwa yote yote, itafumuliwa paa, itaezuliwa, itaanza kupandishwa kwa sababu inatakiwa iendane na uhalisia wa sasa, iwe ya kisasa, na ambayo ni nyumba inatakiwa iwe kali kabisa, iwe bora na nyumba nzuri katika mtaa. Itafumuliwa na kuanzia kuinuliwa paa, nitakuonyesha hata nitakapopanda juu kwa ajili ya kufumua, na pia itabadilishwa na kuboreshwa mfumo wa ramani yake katika hivi vyumba vya humu ndani. Hapa tuko ndani, naona kuna vyumba tofauti. Hiki ni chumba cha bafu, hii ni choo. Hapa unachokiona hiki ni chumba cha kulala. Hii ni staff room, sebule. Hiki ni chumba pia cha kulala kama unavyoona. Na hiyo yote bado ni hiyo nyumba. Pia huku ni chumba cha kulala kama vile unavyoiona. Huku imefungwa na kwenyewe pia ni chumba. Pia nyumba ilikuwa imechoka, hata ukiangalia juu yake dari yake ilikuwa imeshakwisha kuchoka, kwa maana kwamba ilikuwa inavuja, licha ya kuwa kidogo walikuwa wanaendelea kuiboresha boresha kwa kupaka rangi mara kwa mara, lakini bado wakati wake ulikuwa umeisha. Kwa maana hiyo inatakiwa tuipeleke katika mfumo wa kisasa unaoendana na wakati tuliopo. Nadhani wote mtakapokuwa mmeiona saizi, basi mtaifurahia na mtaona mabadiliko yake moja kwa moja. Nataka kuja kufanya kitu kimoja ambacho kila mmoja lazima ashangawe na kiwe cha kushangaza katika eneo hili, na kuhakikisha nyumba inakuwa na ubora na viwango vinavyokubalika kwa sasa, ambapo inatakiwa iweze kuchukua miaka mingi mpaka kuja kupoteza ubora wake. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo ipo mitaa ya Sinza, Sinza karibu na uwanja wa TP. Na mnaweza mkajiuliza hivi hapa ni vitu gani? Hapa kuna nondo na hizi aina tofali zitatumika kwa ajili ya kujengea shimo la choo la kisasa, yale wanayoita mashimo yasiyojaa. Na wataalamu ambao wanahusika na hilo ndio litakalofanyika, ambalo shimo lake ndio hili hapa sasa. Ndipo ambapo tutachimba shimo la kwanza hapa unavyoona, na hapa litachimbwa shimo jingine la pili. Kwa hiyo patakuwa na mashimo mawili ya choo yale yasiyojaa. Kwa maana hiyo tutakuwepo tulishafanya kitu kizuri kwenye huu mjengo, basi hata mazingira na choo chake chenyewe lazima kiendane na hadhi na thamani ya hili jengo. Kwa hiyo ikumbuke kwamba huu ujenzi mara nyingi huwa ni wa gharama vizuri tu. Kwa maana hiyo lazima tuhakikishe mtu anapogharamia pesa zake na anafurahia ujenzi mzuri wa nyumba yake. Kwa hiyo show hii ya mbele yote unayoiona, maana huku ndio mbele ya nyumba. Huu muonekano wote wa mbele utatakiwa ubadilishwe wote uwe wa kisasa kabisa utakaoendana na wakati tuliopo saizi na karne yetu. Kwa hilo ndio zoezi ambalo tunaanza kwenda kufumua pale juu, na nitakuonyesha video ya huko juu nitakapokuwa nikifumua. Baki nami.